Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment habari za Fabidigo TV.
Okay. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni sana wana Fabidigo TV katika siku hii ya leo, siku ambayo nakuja na mambo fulani ya uchambuzi, uchambuzi ambao tumeuleta hapa ili kukuletea yale ambayo yamejiri katika siku ya leo. Siku ya leo imekuja mambo fulani ambayo yametokea na tumeanusa na tumefika eneo la tukio na tukujua vitu vinavyoendelea ndani ya Simba Football Club, tukiongelea upande wa uwanja baada ya sakata la Yanga Football Club kutangaza kwamba wanataka kujenga uwanja, watu wakiita uwanja wa AI ambao umetangazwa na kupewa kandarasi, yani kupewa kandarasi ya kujenga uwanja, yani kwamba mdhamini wa Yanga wa jezi ambaye anaitwa GSM na ndiye aliyeamua kujenga uwanja wa Yanga. Lakini Simba Football Club baada ya kuona hivyo, nao wameulizia mashabiki wa Simba wale kindakindaki na wale ambao wanajua masuala ya mpira kwamba Simba itakuwaje. Majibu yapo kwenye kideo hiki, sikiliza mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nami ndo Fabidigo katika Fabidigo TV. Yeah. Mimi hapa nimekuletea habari ambayo nimeipata kwa muda huu, nami nimekuwa ni mtu wa kwanza kukuletea wewe habari hii. Ili uweze kupata habari hii lazima usikilize mpaka mwisho. Baada ya Simba Football Club kuwa na project ya kutaka kujenga uwanja wa mpira, uwanja wa football, yani Simba Football Club wawe na uwanja wao wa kuchezea mpira mechi za kimataifa na mechi za ligi kuu. Inaonekana kwamba mchakato ulianza muda mrefu baada ya kuonekana Jayrutty alivyokuwa anachukua kuwa mzabuni wa jezi. Inaonekana kwamba Jayrutty waliamua kuwa ni watu wa kuwa wawazi kwamba na uwezo wa kujenga uwanja. Sasa uwanja katika mkataba wa Simba Football Club na Jayrutty ilielezewa kwamba ana uwezo wa kujenga uwanja wa usiopungua, yani watu uwanja utakaojaza watu 18,000 mpaka 20,000. Huo ni uwanja wa Jayrutty ambao atajenga baada ya miaka 5 alivyosema. Lakini baada ya watani wao kuonekana kwamba wanataka kujenga uwanja, watu wamewaijia juu sana viongozi wa Simba kwamba ni jinsi gani wao wanachelewa kuleta vitu hivyo mbeleni, yani kuleta hadharani kwamba uwanja utajengwa lini. Hatua tulioifikia ni kwenda mbele kwa mbele, yani kwenda hadi kwenye viunga vya Simba na kuuliza maswali haya kama vile ambavyo watu wanataka kujua kupitia chaneli yetu. Ya Mohamed Dewji, yani kwamba habari tulioipata ni kwamba Simba Football Club walipokea barua kutoka kwa tajiri wao ambaye anaitwa Mohamed Mo Dewji, yani Mo Dewji ambaye aliandika ujumbe au barua ya kuwataka Simba waweze kumruhusu wajenge uwanja wa Simba kule Mo Arena Bunju, ili aweze kujenga uwanja uweze kuwa na asilimia fulani ya umiliki wake na asilimia fulani wa umiliki wa Simba. Uwanja wa Simba Football Club ambao utajengwa na Mo Dewji ni kwamba watu au viongozi wa Simba wapo kwenye hatua ya kupitia mipango ya sheria ya Simba Football Club na katiba ya Simba kwamba jinsi gani wampe Mo Dewji. Sasa kuna viwili hapa, kuna viwili, yani kuna mmoja anaitwa tajiri huyu ambaye anaitwa wajezi, mzabuni wa jezi ambaye anaitwa Jayrutty na Mo Dewji. Mzabuni Jayrutty katika mkataba wake tayari alishaonesha kwamba yeye atajenga uwanja ndani ya miaka 5 wa mwaka ya miaka 5, lakini Mo Dewji alishawahi kusema atajenga uwanja, lakini sasa hivi alikuja kasi zaidi kuonekana kwamba yeye anajenga uwanja wa Simba kwa ajili ya kumiliki asilimia fulani na Simba atamiliki asilimia fulani. Za ndani zaidi ni kwamba Simba huyu Mo Dewji sasa yupo tayari kujenga uwanja endapo tu pale ambapo Simba watamjibu barua yake aliyoiandika na aliyoiandika kuandikia viongozi wa Simba kwamba anataka kujenga uwanja. Kwa hiyo basi Simba muda wowote watatangaza kwamba watajenga uwanja kupitia tajiri Mo Dewji.
Ukimtoa Jayrutty, yani kwamba Jayrutty katika mkataba wake alisema atajenga uwanja, lakini wenye hadhi ya kuingiza watu kuanzia 18 kwenda 20,000. Kwa hiyo basi Mo aliandika kwamba anataka kujenga uwanja wa kisasa, ina maana uwanja wa kisasa ambao una uwezo wa kuingiza watu kuanzia 45,000 kwenda mbele, ambako ni uwanja mkubwa. Hata timu za wilaya huko kuna timu ambazo viwanja vyao vinaingiza 45,000 na kwenda mbele. Kwa hiyo basi katika pitapita zetu Fabidigo TV na BM Zakaria Online TV tukaona ya kwamba ni vizuri zaidi kuleta haya ambayo wana Simba wanahitaji kusikia kuhusu masuala ya uwanja na uwanja kwamba utakuwaje. Sasa ukweli ni kwamba Mo Dewji yeye yupo tayari. Sasa kinachobakiwa katika taratibu za Simba Football Club ni tofauti na vilabu vingine, kama vile vilabu vingine vinavyoenda kwa haraka haraka. Simba wakitangaza kitu lazima wakipitia kwenye sheria na kinaenda katika mtiririko wa sheria. Historia ya Simba na Yanga kuna tofauti. Yanga wanakuwa wanaendaga kwa uharaka, lakini mambo yao ndo kama hivi, unasikia kwamba mara wanadaiwa mara nini na huko huko FIFA na kusimamisha usajili. Lakini Simba wakianza kitu wanakianza kwa muda mrefu, kwa sababu ni masuala ya sheria, yatakiwa kuchukua haraka haraka na kujionyesha mbele ya watu kwamba uko na haraka. Simba Football Club walishawahi kusema watajenga uwanja, lakini ipo kwenye mikakati, maana uwanja inahitaji hela nyingi, na kama hela nyingi inahitaji muwe makini katika maamuzi ya kuamua kwamba labda je, unahitaji kujenga uwanja wa aina gani na hela ngapi zinahitajika, na huyo bosi au kampuni tutakayompa atahitaji afanywe nini au awe na nini. Kwa hiyo basi, au kitachukua muda gani, au baada ya kujenga huo uwanja umiliki utakuwaje? Kwa hiyo basi wanahitaji wanasheria waliokamilika na wanasheria waliokomaa katika maisha haya ya mambo hayo ya sheria za mpira au sheria za uwekezaji ambazo Simba sasa hivi wapo wanazifuata, kwa sababu kinachomata ni kwamba Mo Dewji alishaandika barua ya kuandikia barua Simba kwamba anahitaji kujenga uwanja, na sio mbali, ilikuwa ni mwezi wa 4, ambapo mwezi wa 4 mwezi wa kwanza tuliwaambia kwamba Mo Dewji kaandika barua ili ajenge uwanja. So katika klipu hii leo tumeleta habari ya kwamba uwanja wa Simba, mimi kama mimi nawaambia Fabidigo, tetesi nilizosikia za chini kwamba uwanja au documentary, yani documentary sahihi itatolewa mwezi wa 8 wakati Simba wanaelekea kwenye Simba Day, kwamba watatoa kwamba uwanja utaanza kujengwa lini. Nami katika posti zangu ninazo posti katika mitandao ya kijamii, katika mitandao yangu ya kijamii, nikiposti kwamba uwanja utaanza kujengwa mwezi wa 8 mwaka huu, ambapo hiyo ni tetesi za chini ya carpet ambazo sijaleta YouTube kwa sababu sikupata uhalisia, lakini uhalisia ndo nauleta leo katika mwendelezo huu wa habari ambao naweza kuambia nyie wafuasi wetu wa YouTube channel yetu, masubscriber wetu, breaking news kama hizi kwamba Mo Dewji yu tayari kujenga uwanja, na sio kwa taarifa ya mdomoni, ni taarifa ya document, yani kwamba wameandika kwa mwandiko kabisa wa maandishi kwamba yupo tayari kujenga uwanja kwa sheria zitakavyofuatwa, na watakaa mezani watapanga kwamba iwaje kwa katika upande wa mwekezaji na upande wa klabu. Sasa katika taarifa hii ya leo naweza kusema usisahau kusubscribe, kulike na comment. Kumbuka kwamba YouTube channel yetu ya Fabidigo TV na BM Zakaria TV tunakuwa tunafanya mafunzo ya kufundisha masuala ya ICT. Kwa hiyo tumepanga timetable, kuna siku kama ya Alhamisi na Jumatatu tunakuwa tunaposti hata masuala ya ICT ambayo tunafundisha tutorial, yani video ambavyo vinakuwa vinapostiwa ndani ya YouTube channel ya Fabidigo ili muweze kujifunza masuala ya kompyuta, ICT kwa ujumla, utundu na mchakato wote wa mifumo ya kompyuta muweze kujifunza. Kwa hiyo basi, kwa wewe ambaye hauna ada ya kuja chuoni au kutufuata sisi hapa tulipo, unastahili usubscribe YouTube channel ya Fabidigo TV na BM Zakaria TV ili uweze kujifunza masuala haya yote, uweze kujiajiri au kuajiriwa upande wowote utakaoenda wewe, maana ICT sasa hivi ni kozi ambayo ukiwa na ujuzi huo unaajiriwa sehemu yoyote, maana ICT ndio mtaalamu wa mifumo ya kompyuta. Naweza kusema usisahau kusubscribe, kulike na comment, nami ndio Fabidigo katika YouTube channel zetu. Asante sana.
Fabidigo TV, usisahau kusubscribe, like, share, comment. Habari za Fabidigo TV.
Good afternoon.
Afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.